Naam, kuna swali hapa Sheikh analisoma kuhusiana na mada ambayo tuliizungumza juzi kama sikosei, kuhusiana na udugu, kuunganisha udugu. Muulizaji anauliza kuwa yeye ni mtoto amelelewa na mama bila ya baba, yani kwa maana baba yake hakutoa ushirikiano wakati wa malezi yake, lakini mtoto alipokuwa akawa anashirikiana vizuri na baba yake. Baba yake alipofariki, mama kwanza, mama alikuwa hataki ule musharaka, kushirikiana ule wema na baba yake alikuwa hataki. Lakini pia baba alipofariki, mama hataki yule mtoto wake ashirikiane na wale ndugu watoto wa baba yake. Ni ipi hukumu yake katika jambo hili? Na yeye anaona kumwasi mama yake haifai, haijuzu. Kwanza tuseme haijuzu, hicho anachokifanya mama ni jambo halijuzu. Tunamuhusia huyo mama kwanza amche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa baba alikosea, hakushiriki katika malezi ya mwanaye, haya ni makosa yake, wala haitakiwi mama amzuie yule kijana au yule binti au yule mtoto kuwa asifanye ushirikiano na baba yake. Mtoto anatakiwa kufanya jambo lake la wajibu. Miongoni mwa wajibu ni kumuunga au kuunga udugu, na ndugu aliye wa kwanza kabisa ni baba na mama, atakiwa awaunge. Kwa hivyo tumwambie huyu mama amche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo cha kumkataza mwanaye asifanye hivyo. Kadhalika hata jambo la ndugu wale waliobakia, aendelee kuwaunga ndugu zake, asiwakate na wala asimsikilize mama, kwa sababu mama hayuko katika usawa, mama anakosea huyo, atakiwa anasihiwe. Maadamu mama anafanya jambo la maasiya, basi haijuzu kumtii mama katika hilo. Mtume alayhi salatu wassalam atueleza, la ta'ata limakhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumbaji. Kwa hivyo usimtii mama yako, unganisha udugu wako, jambo lina kheri kwako hilo.